Msanii anayepamba video za music video queen Agnes Gerald almaarufu Masogange amefariki dunia leo. Taarifa hizo zimethibitishwa na mwanasheria wake Reuben Semwanza alipozungumza na MCL Digital leo Aprili 20. Semwanza amesema taarifa za kifo chake amezipata kupitia dada yake saa chache zilizopita.
Yaani kimsingi ni ukweli, na mimi nimepigiwa simu, kwa ndugu amenipigia simu tayari, wakiwa yani pia imetokea hiyo jambo na wakiwa wanatoka hospitali wanaelekea nyumbani. Kwa hiyo yani hawakuwa kwenye position hata ya kuweza yaani mimi sikuwa hata kwenye position ya kuweza kuwauliza nini kimetokea, lakini nafahamu kutoka juzi alisema alikuwa hapo hospitali, lakini nishaongea naye kwenye simu, lakini she was okay, yani
Mliongea naye mara mwisho lini?
hivi niongea naye mimi, she was okay, na tuko na chat kabisa.
Na alikuwa anasema nini kilikuwa kinamsumbua haswa?
Ah, no, yani hawezi amini hata mambo ya ugonjwa wala kuzungumza, yani kwa story zingine kabisa kabisa.
Ah, ila alikufahamisha kwamba alikuwa anaumwa?
Yeah. Ah, unafahamu hapa katikati yani kwa sababu aliumwa kabla ile na hiyo kabla ile Giant Cross kwa nataniana kwamba sasa mambo yameisha. Ule sasa uanze kurudi kwenye mwili kwa sababu she was not eating kabla ya kesi, yani alikuwa yani wiki, yani alikuwa na pressure nini. Lakini baada ya kesi kumalizika we thought kwamba kila kitu kitakuwa okay. Kwa hiyo sasa sijaelewa, siko kwenye position yani hata kusema kwamba ni nini sana sana kilikuwa kinamsumbua hapo, labda mpaka nikutane tena ndugu zake hawa tuongee nao.
Na wamekupigia simu saa ngapi kukupa hiyo taarifa?
Like an hour ago now.
Wane nao ni nani, dada, kaka au
Ni dada yake kabisa.
wanaozaliwa tumbo moja na Masogange?
Dada yake kabisa anaitwa Amy.
Na wamekwambia msiba ulitokea wapi, akiwa hospitali au nyumbani?
Hospitali, wanapata hospitali sasa muda wanarudi nyumbani.
Kwa hiyo amefia njiani,
No, wanarudi yani wana like ndugu wanarudi nyumbani.
walimwacha hospitali.
Yani kafariki hospitali, yani kafia hospitali.
Ah, wakati alikuwa amelazwa ndio kuwa amempeleka.
No, she was there.
Ah, alikuwa amelazwa kwa hospitali. Ni hospitali gani?
Kwa Mangoma.
Aha. Kwa hiyo utakuwa uko saa ngapi?
Sasa kwa sababu ndio natoka mjini, kwa hiyo I cannot say kwa sababu ni Makongo juu, unajua ni mbali kidogo.